Huwaelekea walio wake, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo nyinyi ni watoto wa mahali hapa. Amen. Na mjisikie uhuru kabisa. Amen. Sasa nataka niwaambie kuhusu huyo kunguru aliyewadonyoa siku hiyo. Mko tayari?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia. Na unaitwa nani? Eh? Safina. Kunguru aliyewadonyoa hawa wala hakutoka mbali. Hawa mabinti, kunguru ni mmoja aliyewadonyoa na amewadonyoa wote wawili. Mniangalie, mniangalie. Naanza kumwaga mchele. Naanza kumwaga mchele. Nisikilize vizuri kwa makini. Naanza sasa kueleza yale ya undani sasa. Yuko binti ambaye anatumiwa kwa njia za kichawi kuwateka ninyi akili, anatembelea nyota zenu. Mnaelewa sijui?
Ndiyo.
Yuko binti anayetumiwa kwa nguvu za kichawi, ni rafiki yenu, lakini hamumtambui. Mwenzenu anatembelea nyota zenu, na huyo mara nyingi amekuwa yuko karibu na nyie pasina nyie kumtambua. Huyo dada amekuwa akiwachukua, yani yeye anasoma kwa akili zenu. Ingekuwa raha kama mngekuwa mmekuja na wazazi wenu hapa wakayapata haya, huenda wangefurahia, wangepata kujua nini kinaendelea juu yenu, lakini mtawapelekea, mtawaambia mtumishi wa Mungu ametuambia leo yote. Sawa? Nyie ni Waislamu wa Kristo? Wewe Muislamu, huyu
Mkristo.
Mkristo. Hii huduma haina huduma ya Kristo wala huduma ya Waislamu. Hii ni huduma ya watu wote, dini zote na dhehebu zote. Umeelewa? Hapa wale wameokokea hapa, Waislamu wote wale. Umeelewa? Wameokokea hapa na wengine hawajaja. Kwa hiyo hii huduma ina Waislamu wengi waliokokea hapa. Kwa hiyo msikate tamaa, muwe mnakuja. Hivi hawa ndio waliofanya usafi jana? Sio hawa, ni hawa. Wewe hawa ndio waliofanya usafi jana. Sasa mmewapa nini? Mmewaacha hivyo hivyo tu eh? Walipewa na mwalimu, waliombewa na mwalimu, na leo wanatakiwa wanywe soda afya sabaridi. Sawa? Na leo mnakunywa soda kwa sababu jana mmefanya usafi kanisani. Mungu awabariki. Baada ya ibada mumfuate yule mama yule, mtamwona awachukulie kwenye sadaka pesa, mkanywe soda ya pongezi ya kufanya usafi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema sasa, kwa sababu ya muda umeenda, nataka hivi, kwanza nitawaombea hapa, sawa? Kwanza nitawaombea, alafu ikiwezekana Ijumanne au baada ya ibada, hakuna Jumanne, baada ya ibada tuonane, sawa? Niweze kueleza mengi, maana muda unaisha. Sasa hivi ni saa 7 kasorobo, sawa? Nahitaji kuombea, alafu nahitaji kuongea na nyie, kuwapa deliverance. Ila nitakachomalizia ni kwamba mmetekwa tayari katika ulimwengu wa giza, mawazo yenu yamechukuliwa. Huyo rafiki yenu anatembelea mawazo yenu, akili zenu zinafanya kazi kwake.
Amechukua nyota zenu. Mmeelewa? Yule kunguru aliyekuwa anakuja kuwadonoa, aliyekuwa anakuja kuchukua fahamu, alafu anakwenda anampa yeye, yeye ndio anayetumia hizo vitu. Sio rafiki mzuri. Nataka mumjue, eh? Nataka mumjue ili mkagombane naye, si ndio? Yaani wewe kumbe ndo mchawi wewe.